Hadija, mke wangu.
Mzee Katunzi, hongera kwa rekodi yako. Vita ulioianzisha sidhani kama utaimaliza.
Mbona unaniita kama mtu aliyetoka roho?
Samahani mke wangu. Vipi, uko salama?
Sipo salama. Nimekufa. Unasemaje? Unataka kuweka matanga?
Hakika ndimi yangu haikufuata ushauri wa kichwa. Tafadhali nisaidie kutoka nje. Samahani lakini.
Hovyo kweli wewe. Mbona unaniita kama mtu aliyetoka roho? Sipo salama. Nimekufa. Unasemaje? Unataka kuweka matanga? Hovyo kweli wewe.
Mzee Katunzi, unajitekenya. Hivi nyinyi mmetekenya, mmewatekenya, mnataka kutekenya mitambo. Mimi ndo nina vifaru, nina mabomu, sisi ndo kina Shakoba. Nitekenye, nitakutekenya. Mimi ndo mwenyewe, ukijitekenya nitakutekenya. Endelea, utatujua kwa mwanzo ka wewe kuhusu. Niangalie mara mbili mbili, eh? Ukinitekenya ukawatekenya, unachanganya mizimu. Kwa mwanzo ka wewe nitakutekenya.
Wewe ndio bingwa kutibua mambo ya watu, si ndio?
Unamhukumu samaki hawezi kuongea kutokana na wingi wa maji, si ndio? Sasa nakuonya, damu ya mzee Kagombola haichezewi kamwe.
Kaka, kuna ndoto ambayo nimeiota na sijui hiyo ndoto inamaanisha nini.
Ndoto? Ndoto gani hiyo?
Nimeota mwanangu Magerani kanifunga kamba, anataka kunikata kichwa.
Nini? Halafu haya matukio mbona kama yanaendana? Jana nimekutana na kijakazi wa mme wako, anaonekana jasiri sana.
Lekaluze, lekaluze, lekaluze. Lekaluze, lekaluze, lekaluze. Lekaluze, lekaluze, lekaluze. Ndaifashe ibere lya nyina.
Jukumu ulilonipa tayari nimelitekeleza. Sasa yupo salama.
Ye Kagombola, ye Kagombola, ye Kagombola. Mti wa sizi kizila.
We Hadija, ina maana hujatuona.
Baba, jana ilikuwa ni kidogo nikamilishe agizo lako, lakini alitokea kijakazi wa shangazi na kuingilia kati. Sasa huoni kama shangazi anajua kila kitu na anakuzunguka?
Hii sasa inafikirisha, lakini si vyema kujaji kitabu kwa kava lake. Wacha tuone mwisho wake.
Haya, ngoja mimi nirudi nyumbani.
Sawa.
Oh, mambo vipi mrembo?
Safi, habari yako?
Nilikuwa nikikutazama sana pindi wakati unakuja. Hakika mwendo wako na mithili ya twiga anapokuwa mbugani anatembea kwa madaha. Hakika umenivutia sana mrembo.
Inaonekana wewe ni mgeni mtaani hapa.
Oh, umejuaje? Maana na wiki moja tu sasa hapa mtaani. Na kama utajali vipi, tunaweza tukawa marafiki?
Hakika wewe ni mgeni kweli.
Merci.
Wewe ni nani unaoingilia harakati zangu?
Mimi ni wewe unayetembea na watoto wa watu kwenda kuwafanyisha kazi ngumu. Nikuonye tu wewe na hao wajinga wenzio, msitishe hivyo vitu mnavyovifanya, maana vitakwenda kuwapotezea vitu ambavyo mnavyovipenda. Hilo sio jukumu langu na wala sio maana ya maneno yako.